Huyu kijana Kelvin, tayari serikali ya Kenya vile tulishakubaliana na vile tumeweka taratibu mpya, huyu kijana tushampatia milioni 5 tayari, na serikali itampatia nyumba mzuri. Mbali na ile nyumba tumejenga hapa, tutampatia nyumba mzuri huyu kijana. Sasa tutampatia mjane wake na tutapangana na hawa wanariadha pamoja na wachezaji wale wengine wote, so that we can support our sportsmen and women.
So guys, nataka tuzungumze kitu kimoja ambacho mimi kimenitatiza, na kama wewe hakijakutatiza basi mimi personal kimenitatiza sana tena. Kitu gani hichi? Want to talk about Kelvin, marehemu ambaye ashatuacha na ni marehemu ambaye ni legend, marehemu ambaye ametuwekea record kama Wakenya na ni mtu ambaye amefanya jambo kubwa sana. But my main problem, kitu changu kikubwa ambacho kimenikera, ambacho nimesema sitanyamaza, nitaongea. Kama mtani crucify, just do it, lakini I have to talk about this. What is it? Maze, huyu mtu amekuwa appreciated na government after kwamba ashafariki, and that is my, hiyo peke yake, hiyo ndio shida yangu. Huko kwingine siko. Shida yangu ni kwamba huyu jamaa amekuwa appreciated na serikali baada ya kwamba ashaaga. I think mtu amefariki ndo baadaye tunaonyeshwa kwamba amekuwa appreciated na serikali. Come on. Kama hiyo kwako iko sawa, mimi kwangu haiko sawa. Yaani siku zote hizo this guy anajulikana kwamba ame break record, mpaka alikuwa anajiplan aende kufanya marathon nyingine. Siku zote hizo serikali haikusimama kidete ikasema acha tumfanyie hivi na hivi na hivi kwa sababu huyu ni legend, ama acha tumfanyie hivi na hivi kwa sababu huyu amefanya jambo fulani ambalo limetupaisha, limetuinua sisi kama sisi wa Kenya. Hawakuona hiyo, lakini after jamaa amefariki, serikali imeenda tumia 7 million. Serikali imetumia how much? 7 million kujenga nyumba within 7 days. Kwa hivyo ile nyumba siku moja ilikuwa inatumia milioni 1 kujengwa, na si gorofa my friend. 7 million, milioni 7, hiyo pesa imetumika kujenga nyumba within 7 days, baada ya kwamba jamaa amefariki ndo amejengewa nyumba. Mpaka ile nyumba imewekwa security, police wanailinda. Ni nyumba nzuri, ina vitu vizuri ndani, imekuwa kila kitu ndani, fine, it's okay. But sasa yule mtu ambaye amefariki, how is he going to feel appreciated? Yule mtu atajisikiaje kwamba serikali yangu imenitambua ikanijengea nyumba? Ile feeling ataipataje? I just want to know from you guys ambao mmefanya hiyo kitu, ama nyinyi ambao mna appreciate ama mna congratulate serikali kufanya hivyo. Sawa, mna congratulate serikali kwa sababu imemjengea nyumba, lakini yule jamaa atasikiaje ile kwamba mimi Kenya yangu ama mimi serikali yangu inanitambua, wamenijengea nyumba nzuri? Atasikiaje wakati ashazikwa, ashafariki? How is he going to feel appreciated? Leo hii tunamlaumu Kipchoge, tunasema hakuenda mazishini. Hata ingekuwa ni mimi Kipchoge pia nisingeenda. If I was one of the legend ambao yuko Kenya ambaye nimevunja some of the records, nisingeenda kwa sababu I will feel to cry. Kwa sababu gani? Nenda naona maendeleo ambayo yamefanywa kwa mji wa mwenzangu ambaye ilikuwa yeye pia yuko kwenye career kama yangu, yafanya kitu ambacho mimi nafanya sahihi, yafanya kitu ambacho yafanya sahihi, nafanya sahihi, na siku zote haku appreciated mpaka pale amefariki ndio yako appreciated. Sasa tuseme watu wote wale ambao wako Kenya, wale ambao wamevunja records ni wangapi? Most of them wako wengi, wako wengi sana ambao wamevunja record za dunia ambao wako Kenya. Sasa hawatambuliki, hawatambuliki sahihi mpaka wafariki. Wakishafariki ndio utasikia wanatambulika. There's this guy ambaye alitoa nyimbo ya anthem, E Mungu nguvu yetu ilete hiyo. Huyu jamaa si yuko, he's still alive, the guy is still alive, but serikali haimtambui sahihi, serikali haimtambui, haimshughulikii, haimfanyii lolote. Jamaa anaishi maisha ya kawaida sana, yani simple life, but subiri afariki, subiri afariki, utasikia yeye alikuwa mzuri, sijui alifanya hivi na hivi, sijui tutamjengea nyumba, tutampa hivi na hivi. Kwa nini msimfanyie sahihi yuko hai, ili yeye mwenyewe ajionee kwa macho ya kwamba afanyiwa? Why don't you do that? It's simple. Mfanyieni, mko na pesa, use that 7 million, mfanyieni asikie raha, Ajionea kwamba yes, government inanitambua. Lakini usingoje afariki alafu ndio kaanze kuongea maneno mazuri pale mazishini, useme oh sijui na nini na nini, mpaka uanze kupromise watu kwamba sijui utajenga nyumba nyingine ambayo itakuwa sijui na nini na nini. How is that? Yeye atasikiaje? Mhusika mkubwa ni yeye, sio wazazi wake, sio watoto wake. Kitu ambacho unaweza mfanyia baada ya kuwa shafariki, labda ni kufundisha watoto, uchukue yale majukumu ambayo alikuwa ako nayo. Lakini kama kujenga, I'm very much sure pia alikuwa na uwezo wa kujenga, na kama wewe ulishindwa kumjengea wakati ni mzima, don't do it now wakati ashafariki. Fanya jambo lingine, tafuta kitu ambacho labda kitasustainisha ile family. I don't want to talk much kwa sababu nikiendelea kuongea nina vitu vingi vya kuongelelea kuhusu huyu jamaa. After kwamba ashafariki ndio baadaye watu wanafanya hivyo vituko vituko. Kama mimi nitasema ni vituko, kwa sababu utanunuliaje mtu gari wewe baada ya kwamba ashafariki? Unaenda mnunulia gari, ata enjoy vipi hiyo gari? Hata kama familia yake itaipeleka, mtoto wake atapeleka, lakini ata enjoy vipi? The wife was young, wife yake alikuwa 21 years, ataolewa na mtu mwingine. Does it mean ataishi na mume wake mwingine kwa ile nyumba? No, kuna vitu vingine bana lazima tuongee, tusinyamaze kwa sababu ati vimeongelewa na rais. Yes, rais wapendwa, una watu wako ambao wanakupenda, watu wengine wanakuchukia vile ambao umeharibu Kenya. But sasa kitu kama hichi we have to talk bana. Hatufai kunyamaza kama vitu kama vya kijinga vinaendelea. Maana ni vitu vya kijinga. Maana jichukulie wewe sasa. Jichukulie wewe na wazazi wako sasa hivi. Wazazi wako sasa labda nakuona wateseka, wafanya hivi na hivi na hivi na hivi, lakini they don't appreciate you kabisa. Hakuna hata mmoja amesema ah, mtu fulani na fulani afanya kitu kizuri nani na nini, tumfanyeni hivi na hivi na hivi. Wangoje mpaka wafariki, wakishafariki ndio waseme ah, mtu fulani tumfanyeni hivi na hivi, alikuwa mtu mzuri. Kwa nini hawakukufanyia ile time? Mwanzo there are these people ambao pia wanangoja paka mtu mzima wa ile family ama mzee wa ile family anafariki kwa sababu ya njaa. Mtu anakufa kwa sababu alikuwa kona njaa, ana njaa, anateseka, hapati pesa za madawa. Alafu wakati ashafariki, mnaenda mzika, mnafanya budget ya mazishi ya almost 500,000, mnamnunulia sijui masuti, mnamnunulia manguo ya expensive. Wakati yuko hai mlishindwa kufanya hivyo mpaka akafariki kwa sababu ya njaa, kwa sababu kupata madawa, pesa ya madawa. Leo mwamchinjia ng'ombe, mwachukua pesa, mwachanga pesa makubwa makubwa. Mbona ile pesa haikutumika wakati yuko hai? Why? Sasa hii simama wewe, simama tu kwa TikTok hapo, useme unataka msaada kwa sababu uko na ugonjwa hivi na hivi na hivi. People will not concentrate. Very few watakuja watasupport, but subiri kufe, watakuja wengi mazishini, watatoa hata malaki mengi, atatoa hapo kununua masanduku, my coffin ya expensive. People have to change, people have to change and they must, kwa sababu ukisema hugeuki leo kina mramba mwingine, kesho kitakuramba mimi na wewe, kitakuramba wewe ama mimi. Kwa nini kiturambe kama tushapotea? Ongea sahi, paza sauti. Kama si kizuri si kizuri, kama ni kizuri ni kizuri. Na yule ambaye yasema kizuri leo sitamalizia hapo guys, kwa sababu hata wale wa family pale, each and every time wakiona ile nyumba atajua ile nyumba ilijengwa, twatamani. Hata yule babake mzazi akiona ile nyumba atasema, "I wish mwanangu angekuwa hai akaona hii nyumba. I wish my son could be alive to see whatever the serikali, the government have done for him." Eh? Lakini sasa the son is no longer available. The son is kalas, ameisha hivyo, hayuko, ataona nini? How is he going to feel that serikali imenitambua, eh? Hata yule ambaye ni legend sahii wa Kenya au yaishi yasema, mimi nikifariki ndo wazazi wangu watakuja jengewa, sahii siwezi jengewa, kwa sababu kama mnashindwa kumfanya mwenye uko hai, mnafanya mpaka mtu ambaye amefariki. Sijui kama nyinyi watu mwasikia venye mimi nasikia ama nyinyi watu muona venye mimi nimeona. Haiendi, haiendi bana, mbona tudanganyane? Tuseme twanyamaza, tujifanye kama andi hatukuona kitu gani chaendelea. Utatumiaje 7 million wewe baada ya kwamba mtu ashafariki ukatumia 7 million kumjengea? Itasaidia nini? Itasaidia nini hiyo 7 million? Sijui, I don't know if you guys think what I'm thinking. Sijui, maana most of you people naona mnamcongratulate president, mnasema hongera rais, umefanya kitu cha maana. Kitu cha maana gani? Amejenga nyumba smart, okay fine. Ameweka furnitures ndani, okay fine. Amemjengea nani? Aliyemjengea ataona. Hata wewe mwenyewe jichukulie wewe, hiyo maisha yote umeishi sahii mpaka ufariki, ndio mtu akujengea gorofa, utasikiaje hata wewe? Imagine ingekuwa kule ambako umefariki wasikia, afu usikie kwamba umejenga gorofa baada ya kuwa ushafariki. Ah,